Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike. Karibu sana, kuna mengi ambayo tumekuandalia hii leo kwenye uga wa michezo na burudani, lakini kabla ya kuendelea, nikukumbusha una nafasi ya kuungana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram unaweza kuungana nasi huko kwa kupitia Azam Sports TZ, ukatuandikia hapo na tutakuja kusoma maoni yako hapo, kuona kile ambacho umetuandikia kutokana na swali ambalo tumeuliza kupitia mitandao yetu mbalimbali. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Kikosi cha wananchi Young Africans kimewasili visiwani Zanzibar tayari kwa ajili ya mchezo wake wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kutinga hatua ya makundi na ni Yanga dhidi ya CBE, huku wananchi wakiwa na faida ya kushinda mchezo wa mkondo wa kwanza kwenye uwanja wa Abebe Bikila. Mwandishi wetu Naima Haji anaarifu zaidi.
Njano na kijani zinazoitambulisha klabu kongwe ya Yanga Afrika. Mabingwa hao wa Tanzania bara tayari wapo visiwani hapa, wamewasili mapema majira ya saa 5 asubuhi wakitokea kambini kwao jijini Dar es Salaam. Msafara wa Yanga umebeba benchi zima la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Gamondi pamoja na wachezaji wote isipokuwa Faridi Musa Maliki ambaye bado anauguza majeraha yake. Mwamko unaendelea kuongezeka kwa mashabiki wa soka kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo visiwani humu kununua tiketi kwa ajili ya kushuhudia burudani ya soka. Mpaka kufikia sasa sehemu kubwa ya tiketi zimeshauzwa, imesalia saa husika ambayo ni saa 2:30 Jumamosi hii. Young Africa kuwaalika wageni wao CBE, mabingwa wa Ethiopia.
Mazoea muda mwingine anakuwa yana tabu sana, kwa sababu tushazoea mpaka ifike siku ya mwisho ndio tuje tusongamane hapa kununua tiketi, unaona. Lakini watu kadri siku zinavyokwenda muitikio unakuwa kidogo ni mkubwa zaidi, watu wanajitokeza kuja kununua tiketi, kwa sababu watu wengi hii mechi kuletwa hapa katika hichi kisiwa, yani imekuwa ni jambo moja ambaye la kwamba la bahati kubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea, kwa sababu viongozi wetu wameamua kutuletea hii mechi hapa kwetu sisi. Sisi tunashukuru na hatuna budi kuitikia wito.
Hisi ni furaha zaidi kwa sababu mechi imechezwa katika visiwa bora zaidi, na tuna matumaini na uhakika wa mechi hii kwamba tunaweza kushinda magoli zaidi kuliko tulikotoka.
Napenda pia niingie mapema uwanjani. That's why nimechukua tiketi yangu mapema.
Kumbuka kuwa timu ya CBE imekuwa wa kwanza kuwasili hapa moja kwa moja wakitokea nyumbani kwao jijini Addis Ababa, wakiwa na matumaini makubwa na maajabu ya mchezo wa soka kuwa lolote linaweza kutokea. Mwezi wa Disemba mwaka 2023, uwanja huu wa New Amani Complex umeanza kutumika rasmi baada ya kufungwa kupisha ukarabati mkubwa ulioongeza hadhi, ukarabati uliochukua takriban miezi 6. Ikiwa ni mara ya kwanza tangu kupitishwa na CAF kuchezwa mechi za kimataifa katika uwanja huu wa New Amani Complex, timu ya Yanga ambayo ni mabingwa wa Tanzania bara watatumia uwanja huu kwa ajili ya kutupa karata yao kufuzu katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mbali na hilo, naye makamu wa rais wa klabu hiyo ya Yanga Arafat Haji amesisitiza nguvu ya mashabiki kwenye mchezo huo, wakati Ali Kamwe, meneja wa habari wa kikosi hicho, akieleza kwa nini wamekwenda na idadi kubwa ya wachezaji visiwani humo.
Uwanja huu ufurike na rangi zetu adhimu, lakini ni rangi zetu nzuri na pendwa za kijani, njano na nyeusi, katika kuwaunga mkono na kuwapa hamasa wachezaji wetu na benchi la ufundi ambao watakuwa wapo katika kuipambania nembo yetu na kutengeneza heshima nyingine kwa klabu yetu ya Young Africans.
Sababu ya kuchukua wachezaji wote kuja nao hapa, ukiangalia ratiba ya Young Africans sasa hivi hapa kwenye Champions League kuna ligi inafuatia mechi tatu back to back hapa. Tuna mechi hapa na hawa CBE, tuna mechi Mbeya na Ken Gold, tuna mechi na KMC, tuna mechi na Pamba. Tumetaka kuwa na kikosi pamoja, tu train pamoja, wanaopata nafasi kwenye mechi hii wapate nafasi, ambao hawatapata nafasi wajiandae kwa ajili ya mechi inayofuatia. Na ndio maana tumesafiri na kikosi chote.
Ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Wekundu wa Msimbazi Simba leo wamekita kambi Kibaha maili moja kuendeleza kampeni zake za ubaya ubwela kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli Jumapili hii kwa Mkapa. Wekundu hao wa Msimbazi watatupa karata yao ya marudiano kuwania kutinga hatua ya makundi michuano hiyo. Mwandishi wetu Mariam Songoro anaarifu zaidi.
Mashabiki wa timu ya soka ya Simba wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa marudiano na timu ya Al Ahly ya Tripoli Libya, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Septemba 22 ya mwaka huu.
Mtu asichukulie poa poa kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa sababu tu tuko nyumbani. Mechi inakuwa nyepesi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kuna kazi kubwa nyuma lazima tuifanye, ndio hiyo kazi kwenda kuwa nyepesi. Na sisi mashabiki, kwa maana mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani tarehe 22, twende kwa pamoja kwa nguvu yetu tukaifanye kazi hii kuwa nyepesi. Kama tukitegeana wengine wakabaki nyumbani, niwahakikishie tu mechi hii ama kazi hii itakuwa ngumu kweli kweli.
Naye mjumbe wa bodi ya Simba Asha Baraka amesema kuwa anamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuhamasisha michezo na kuwataka mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kushangilia timu yao ili wapate ushindi. Aidha, mashabiki hao wameombwa kutorusha chupa uwanjani, badala yake washangilie mwanzo wa mchezo hadi mwisho ili kuhakikisha Simba inashinda mchezo huo na ili kuingia hatua ya makundi.
Chini ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasapoti michezo hapa nchini, nisingependa kuona mwana Simba anashika chupa ya maji na kurusha uwanjani. Tuwe wamoja kama inavyosema siku zote, Simba nguvu moja.
Nao baadhi ya wanachama na viongozi wa Simba wameelezea jinsi walivyojiandaa kuiunga mkono timu yao ili waweze kushinda kwenye mchezo huo.
Na sisi mkakati wetu, yani iwe mvua iwe jua iwe fitina iwe chuki, tutahakikisha kwa namna yoyote ile, kuanzia sisi mashabiki namba 12 wa nje ya uwanja, kuhakikisha namna gani tunavuka hatua hii kuingia kwenye hatua ya makundi.
Naomba sana sana sana, nawaomba sana, twendeni tukaichukue timu yetu, twende tukaishangilie timu yetu na twende tukawapongeze kwa sababu tunaenda kushinda.
Mtu atakayeenda kuomba dua aombe, atakayeenda kufanya jambo lolote lile, ili mradi siku ya Jumapili Simba iweze kutoka kidedea. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Na wapinzani wa Simba Al Ahli Tripoli tayari wapo katika ardhi ya Tanzania, na Jumapili hii kazi ipo katika dimba la Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi Simba wanawalika Al Ahli wakiwa na matumaini makubwa ya kuendeleza matokeo yao chanya kimataifa. Moja ya gumzo wakati wa kuwasili kwao ni idadi kubwa ya walinzi walioandaa na kuwapokea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naam, tuangalie sasa rekodi ya timu hizi mbili na namna ambavyo zimekuwa zikifanya vyema kwenye historia. Tuanze kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kama ambavyo unawaona mafanikio yao makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ambavyo unaona wameshiriki mara 12 na mafanikio ni robo finali ambazo wameshiriki mara 4, ikionyesha hapo msimu wa 2018, 19, 20, 21, 22, 23 pamoja na 23, 24. Lakini pia Africa Cup of Champions Club ushiriki ni mara 9, mafanikio ni nusu finali mwaka 1974. Lakini usisahau kombe la shirikisho wameshiriki mara 6 upande wa Simba Sports Club, mafanikio ikiwa ni robo finali na ilikuwa ni msimu mwaka 2021 22, na pasina shaka hii ni ile ambayo waliondolewa na Orlando Pirates. Lakini chini kuna CAF Cup ambayo wameshiriki mara 2, mafanikio makubwa ikiwa ni finali mwaka 1993. Hii ni historia ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini je, mambo yako vipi kwa upande wa wananchi? Tu watazame kwenye CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika, wananchi wameshiriki mara 15, mafanikio zaidi ni robo finali, na robo finali ilikuwa ni kwa mara ya kwanza walishiriki, walifika msimu mwaka 2023 24, msimu uliotoka kumalizika, ambapo waliacha historia ya bondeni pale kwa Madiba dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini Africa Cup of Champions Club ushiriki wake ni mara 11, mafanikio makubwa zaidi ni robo finali ikiwa ni mara 2 mwaka 1969 na mwaka 1970. Lakini CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho wameshiriki mara 6, mafanikio ikiwa ni finali, na hii wengi wameishuhudia kwa sababu ilikuwa hivi karibuni 2022 23 kwenye msimu huo. Lakini CAF Cup mafanikio ilikuwa ni round ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwaka 1994 na 99, kifupi ni mara mbili, wakati CAF Cup Winners ilikuwa ni mafanikio makubwa ni robo finali mwaka 1990 Na tano. Kifupi, hichi ndicho kikubwa ambacho kimetokea kwenye hizi timu mbili kutoka pale Kariakoo, Dar es Salaam, kwa maana ya Simba na Yanga, na haya ndio makubwa ambayo wamewahi kufanya kwenye michuano hii ya CAF. Jina langu ni Kennedy Moses, unaendelea kutazama Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amewakutanisha viongozi ama uongozi wa juu wa klabu za Simba pamoja na Yanga, lengo likiwa ni kutengeneza mpango mkakati wa pamoja ili kuelekea mechi zao za kimataifa zitakazopigwa wikendi hii. Mhandisi Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans pamoja na Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club wamekutana na Rais Karia katika kikao kilichoambatana na makamu wake wa kwanza wa rais Athumani Jumanne Nyamlani. Pamoja na mambo mengine, shirikisho la kandanda nchini limeweka msisitizo katika kufanya vizuri kwa klabu hizi mbili na kuwa zitaweza kuongezea alama za wao wenyewe, lakini nchi pia kwa ujumla, na hii ni kutokana na kupambania uwakilishi wa timu nne kimataifa. Maazimio ya kikao hicho yakaenda mbali zaidi na kuwaomba mashabiki wa timu za Simba pamoja na Yanga kuziunga mkono timu hizi zinapokwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa wikendi hii. Tuendelee kutazama mengine makubwa. Baadhi ya wasukuma ndinga wa zamani wa klabu za Simba pamoja na Yanga wamepigilia msumari katika rai hiyo ya shirikisho la kandanda hapa nchini TFF, licha ya kuwa wanauona ugumu wa baadhi ya mashabiki kutokana na utamaduni wa aina ya utani wa jadi wenyewe.
Wapenzi wote wa soka watapenda hizi timu zetu zifanye vizuri, lakini tatizo litakuja sana kwa wale wapenzi wenyewe kuweza kulikabili hili jambo liwe la kitu kimoja, kwa sababu ninavyojua mimi hawa wapenzi wa Yanga siku zote huwa wanapenda Simba wafanye vibaya na wapenzi wa Simba wanapenda Yanga wafanye vibaya. Sisi kama ma legends ambao tumepita kwenye soka tulikuwa tunaomba wapenzi wawe kitu kimoja, kwa sababu hizi klabu zote zinawakilisha nchi. Leo Yanga wakishinda wanawakilisha Tanzania na Simba ikishinda wanawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mpenzi kama mpenzi, kama utaona uwezi kujizuia, yani ni bora we ubaki tu nyumbani, uache wale ambao wanaweza kwenda kuisupport timu yao ambao inacheza. Itakuwa si jambo zuri leo kuona Simba inacheza ukaja kumkuta mtu wa Yanga yuko uwanjani, tena kibaya, labda kavaa pamoja na jezi, anaishangilia timu ambayo inatoka nje. Kama utakuwa umeshindwa, ni bora tu ukabaki nyumbani, au ukija uwanjani kaa shangilia kimya kimya, lakini usionyeshe ile support kwa timu ambayo inatoka nje. Tukiyasema haya kwa sababu tumeona tunapotoka sisi nchi zetu, nchi yetu hii ya ndani kwenda kucheza nje, unakuta zile nchi za nje, yani jambo lao linakuwa moja. Na mfano mdogo mmeona juzi wakati Simba wanacheza Libya, huoni pale sana sana tulikuwa tunaona Watanzania ambao wako kule wakishangilia Simba.
Kila mmoja katika ufanisi wa mechi ambazo zinamuhusu akifanya vizuri, maana yake moja kwa moja ni kwamba nchi na TFF zitakuwa zimefanikiwa kupiga hatua katika mchezo huu wa mpira, ambapo sasa hivi tunajivunia kwa hatua hii ambayo vilabu inavyoonyesha katika michezo ya kimataifa kwa ushiriki wa michezo hii ya CAF. Kwa hiyo amefanya vizuri, lakini inawezekana kama ni utani, lakini mimi kwa maoni yangu naona ya kwamba hakuna mtu wa Yanga atakayemtakia mtu wa Simba mema na hakuna mtu wa Simba atakayemtakia mtu wa Yanga mema.
Maoni ya nyota wa zamani wa kabumbu hapa Tanzania akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimehamasishwa na rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini. Tukisalia kwenye kulitazama hilo, tangu kuanzishwa kwa klabu hizo mbili wamepitia vipindi vingi vya utani wao wa jadi. Kuna nyakati wanaungana na kuna nyakati wanatofautiana. Moja ya mkasa wa kusisimua ni mwaka 1993 wakati Simba anacheza fainali ya CAF na Yanga akaamua kwenda kumuunga mkono mtani wake, lakini kilichofuata, huyu hapa Juma Nkamia, mmoja kati ya watangazaji mahiri wa zamani wa kabumbu akiwa na Radio Tanzania, anatukumbusha baadhi ya mikasa ilivyokuwa.
Mimi nimeanza kutangaza mpira mwaka 1996 mwishoni, sababu niliajiriwa 95 mwezi wa 10.
Tulikuta hiyo hali ya tense kati ya Yanga na Simba ilikuwepo. Japo nasema nyuma hapa ukirudi kwenye historia mwaka 1993 94, wakati Simba wanafika kwenye fainali ya CAF na marehemu mzee wetu Mzee Mwinyi alikuwa mgeni rasmi, Yanga na Simba walikuwa pamoja. Lakini kilichotokea baada ya mechi ile Simba kufungwa zile goli mbili na Stella Abidjan, mashabiki wa Yanga waliokuwepo uwanjani kuishangilia Simba walibadilika. Wakaanza kusema uzalendo umetushinda, na ndio kufikia hatua hata yule mchezaji wa Yanga yule alikuja akapewa jina la Boli Zozo, James Tungaraza. Tensi ikaendelea. Historia ya Simba na Yanga ni urafiki wa kwa, naweza kusema ni urafiki wa kinafiki. Sidhani kama ni urafiki hasa. Lakini linapokuja jambo la kitaifa, unakuta wakati fulani wanarudi kama wanakuwa kitu kimoja hivi, lakini wakati mwingine inashindikana. Kama unakumbuka pia wakati Yanga anashiriki mashindano ya Champions League, amequalify kwa mara ya kwanza baada ya kuifunga St. George ya Ethiopia. Nafikiri kama 99 hivi kama sikosei. Baada ya pale Simba waliwaazima Yanga wachezaji watatu. Alikuwepo Alphonse Modest, alikuwepo Shaban Ramadhan na Monja Liseki. Kukawa kuna kao moja fulani. Lakini baada ya pale tena hali iliendelea kubadilika.
Wewe kwa muda mrefu umekuwa kufuatilia hili soka la Tanzania na vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Ni kitu gani hapo katikati kilitokea mpaka Usimba na Yanga ukageuka kuwa kama uhasama badala ya kuwa utani wa jadi na kusaidiana kwenye mambo mengine?
Kwanza ukumbuke kwamba Simba inavyoonekana ile 1936 ni kama ilizaliwa ndani ya Yanga. Zamani hakukuwa na usajili. Wakisema wanacheza Simba na Yanga Karume, unaweza kushangaa mchezaji wa Simba akaibukia Yanga. Iliwahi kutokea Athumani Mambo Sasa. Wanapanga listi ya Simba naye alikuwepo. Lakini alionekana saa 10 uwanja wa Karume amevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo uadui umeanza kutengenezwa toka zamani. Ni utani mzuri sana. Ni utani mzuri. Ni kama ulivyo utani labda let's say wa Liverpool na Manchester United. Lakini wale wenzetu ni tofauti na sisi when it comes kwenye mambo ya kimataifa, sio? Huwezi kukuta shabiki wa Manchester au wa Liverpool au wa Arsenal anataka Manchester itolewe ili apate sifa. Haimsaidii chochote. Lakini sisi kwetu hapa kuna hiyo hulka. Lakini nadhani atawaliwa na ujinga hasa. Maana mtu akisema huyu ni mjinga si kwamba ni mpumbavu. Huyu ni mjinga kwamba hajui. Sasa ujinga ndio mwingi sana. Na wanapenda sana kuona Simba ameangamia au Yanga ameangamia. To me nadhani kama kweli serikali yetu TFF yenyewe haya mambo yanaweza yakabadilishwa. Kikubwa ambacho kinaweza kuwa kimesababisha hii ni kuchukuliana wachezaji mara kwa mara. Kama kweli Yanga na Simba wana nia dhati, sidhani kama Kagoma angesumbua vichwa vya Yanga mpaka leo. Ilikuwa ni swala la kukaa mezani na kumaliza na kusonga mbele. Sasa hiyo inaleta tension kwa timu zote. Kwa hiyo kuchukuliana wachezaji, kuona mafanikio ya mtu fulani sio mafanikio mazuri kwako. Nafikiri kikubwa ni tuseme ni ile utani wa jadi.
Ni Juma Nkamia akizungumza na mwenzangu George Mbara kwenye mahojiano maalum hii leo kule Dodoma. Baada ya hapo ni kukumbusha, tukuishia hapo kusikia maoni ya wadau mbalimbali wa Kabumbu. Tulienda mpaka mitandaoni na kuuliza kwa wadau wetu hichi ambacho kimetokea, mtazamo wao ni upi? Swali lilikuwa linauliza Rais Karia awakutanisha Hersi na Mangungu kuelekea mechi zao za CAF wikendi hii, uzalendo kuivusha Tanzania kimataifa? Swali lilihoji hivyo. Majibu yalikuwaje? Na hawa ni wadau wetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na ukurasa wa X hivi sasa, zamani Twitter, wakiandika, huyu anaitwa Jafal Jaffa anasema naam, ni uzalendo kwa taifa letu na ikipendeza zaidi tuendelee na utaratibu huu tusiache. Lakini Baraka Salum anasema ni kutoka kule Masumbwe Geita, jambo kubwa lililofanywa na Karia kuwakutanisha wawili hao ambao ni viongozi wakubwa na hivyo vilabu ni ushawishi kwa mashabiki kupata hamasa za kuvisapoti hivyo viklabu hivyo vya Kariakoo, na pia hamasa kwa wachezaji wenyewe waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ni maoni yao kutoka kwenye ukurasa wa Twitter, lakini tuelekee Instagram sasa. Huyu anaitwa John anasema ni jambo jema sana, lazima tutoe utofauti wetu wa Usimba na Yanga linapokuja swala la kimataifa. Solidarity Forever. Haya, mima miongoni mwa moto uliwahi kutumika hapa Azam TV kwa ajili ya kuhamasisha kampeni hii ya kushiriki kimataifa. Huyu anasema anaitwa Emmanuel, anasema ni jambo jema, ila Mungu ibariki Young Africans Sports Club daima mbele nyuma mwiko, na Jumapili ni siku ya ibada takatifu. Azam TV burudani kwa wote. Haya bana, Emmanuel huyo. Lakini Nyaru Junior yeye anasema ni kweli itasaidia, ila sina imani kama kila mtu anamwombea mazuri mwenzake, sababu huu ni mpira, kila mtu anataka kuwa bora kuliko mwenzake. Hayo ni maoni kutoka Instagram. Tumaliza na maoni kutoka Facebook. Huyu anaitwa Benedict anasema, anaitwa Ben Kayombo kutoka Mbeya, anasema maoni yangu ni kwamba tufike muda tuwe na uzalendo na nchi yetu, tuishangilie Yanga Jumamosi kwa kushirikiana bila kujali timu. Jumapili tuishangilie Simba. Athman Almasi anasema shida sio uzalendo, shida ni kupambana tu, maana uzalendo utakuja baada ya matokeo kuwa mazuri pande zote, ila ikitokea vinginevyo uzalendo utaishia hapo. Lakini Bakari Saria anasema ni kutoka kule Kocha Kindo Moshi, anasema kiukweli Rais Karia amefanya jambo la kupongezwa sana kwa sababu ameonyesha kwa vitendo kuwa mpira sio uadui. Hakika na imani kubwa na timu zetu hizi za Simba pamoja na Yanga zitatinga hatua ya makundi kwa kishindo kikubwa. Ni ukurasa wa Facebook huo ambao umetuandikia maoni yako na tumekuja kukusomea kwa ufupi uweze kujua nini ambacho kimeandikwa na wadau wetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Azam FC matajiri wa jiji wameibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 mbele ya wenyeji wao KMC katika uwanja wa KMC Complex, ukiwa ni ushindi wao wa kwanza msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Omari Suleiman anaarifu zaidi.
Ameingia tena Saadun. Saadun na mwingine tena Saadun. Nasor Saadun.
Dakika 90 zimekamilika katika dimba la KMC Complex tukiwashuhudia Azam FC wakiinuka kidedea baada ya kushinda mabao 4-0 katika uwanja wa ugenini.
We continue. We continue to work. We continue, play, continue work.
Tunaendelea kufanya kazi, wachezaji wanaendelea na kazi.
That's what I need, because I want the player to be disciplined, but they enjoy what they do in the game.
Hivyo ndivyo ninavyotaka. Nataka wachezaji wawe na nidhamu na kujua nini cha kufanya kwenye mchezo.
They play with pleasure. But the player now play with pleasure because they have quality, but collective.
Wamecheza kwa morali, hivyo kwa sasa wana morali na umoja pia, kwa sababu ya uwezo wa kila mmoja.
Every player help his friend. Every player play defensively, striker can defend, and the
Nimeona namna kila mchezaji anavyojitoa kumsaidia mwenzake kutimiza majukumu ya pamoja. Washambuliaji wameonyesha utofauti wao kushambulia na kuzuia pia.
defender can play in offensive direct. We win the ball behind.
Tumemiliki mpira kuanzia nyuma, kwa hiyo hivi ndivyo ninavyotaka.
So this is what I need.
Na mwishowe tukiliendeleza hili, kwa sababu tunajua huu sio tu mchezo pekee wa ugenini.
In the end, we continue like this because we know that only away game.
Tunayo mengi, tunayo mengi mbeleni.
We have a lot of game in the future.
Tunatakiwa kuwa na nidhamu kama hii na kuendelea kuongeza zaidi na zaidi.
We must to be disciplined like this, and we must to improve more, more and more.
Lazima tukubali tumepoteza mchezo nyumbani. Ukiangalia magoli yote ambayo sababu ambayo imetusababisha tupoteze wa mchezo, kwamba ukiangalia tunafanya build up kutoka nyuma, tunakosea, wanapata mpira, wanafanya counter attack, wanatufunga. So mimi naamini kitu ambacho kimetugharimu sana kwenye mchezo wa leo pia ni mapumziko ya wachezaji. Ukiangalia mchezo kucheza baada ya siku mbili, siku tatu ucheze game sio kitu chepesi. Ukiangalia Azam tangu wamecheza mechi yao iliyopita Jumamosi iliyopita tarehe 14 mpaka leo tarehe 19 wanakaribia siku 5 za kupumzika. Lakini ukiangalia sisi tumecheza mechi yetu tangu Jumapili na Jumatatu I mean. Then angalia, kwa hiyo tulikuwa na muda mchache pia wa kufanya recovery kwa wachezaji.
Sisi kama wachezaji tupo hapa kwa ajili ya kuipambania nembo ya timu na tupo kwa ajili ya kuwapambania mashabiki zetu. Huwa siku zote tunapopata matokeo mabaya tunawazia pia mashabiki wetu kwa kuwa wanaumia. Kuna watu wanafunga safari wanatokea mbali kuja kutusapoti. Kwa hiyo ushindi huu ni kama kiashiria cha sole kwao, na tunaahidi kuwa tutazidi kupambana, tutaendelea kupata matokeo mazuri.
Hawezi kusema ugumu wa timu, ni matokeo tu ya uwanjani, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo sisi tumepoteza, tutajipanga katika mchezo unaofuata.
Kutokea hapa katika dimba la KMC Complex, mimi Omari Suleiman wa Azam Sports.
Maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Kagera Sugar dhidi ya Ken Gold yamekamilika, huku makocha wa timu hizo wakielezea walivyojipanga kuelekea mchezo huo, kila mmoja akielezea mipango yake itakayompa ushindi.
Kocha msaidizi wa klabu ya Kagera Sugar ambao ndio wenyeji wa mchezo huo ameeleza walivyofanya mabadiliko katika kikosi hicho ili kuweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Tulikuwa na changamoto pande zote mbili kwamba tulikuwa tunaruhusu kufungwa lakini vile vile hatufungi. Lakini mpaka sasa tumefanyia kazi, labda kwenye mechi iliyoisha naona hatujafungwa goli, na vile vile kwenye ushambuliaji nafasi tumetengeneza lakini hatujaweza kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutaanzia tulipoachia, kwamba Kwanza tusifungwe, alafu cha pili tuhakikishe tunapata magoli siku ya kesho.
Sisi kama Ken Gold tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Kagera Sugar. Tunaamini Kagera ni timu ya muda mrefu kwenye ligi, sisi ndio msimu wetu wa kwanza, lakini mechi ni mechi, mechi na mipango yake, na sisi tunavyo. Kama sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Cha kupenda kushukuru Mungu, tumesafiri na wachezaji wote, hatuna majeruhi hata mmoja. Kwa hiyo kesho tutakwenda pale kutupa karata yetu ya nne kupambana na Kagera Sugar.
Kagera Sugar wanakutana na kikosi cha Ken Gold hapo kesho, ukiwa ni mchezo wao wa tano wakiwa na alama 1, na Ken Gold ukiwa ni mchezo wa 4 wakiwa hawana alama. Benson Eustace, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Naam, mbali na hilo, kikosi cha Ken Gold jioni leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo huo dhidi ya wenyeji kwenye mchezo huo, na mchezo utapigwa katika moja kati ya viwanja ambavyo tayari vimekwisha tanabaishwa na kuwekwa wazi kule Kagera hapo muda utakapowasili. Naam, mbali na hilo tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo kuelekea mchezo hapo kesho utakaozikutanisha Tabora United na Fountain Gate utakaopigwa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi huko mjini Tabora. Timu hizo mbili leo zimefanya mazoezi yake ya mwisho huku maafisa habari wa timu hizo wakitambiana kuchukua alama tatu muhimu. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Huenda mji wa Tabora ukazizima ndani ya dakika 90 inapokwenda kukutana miamba hii ya soka nchini Tanzania, ambapo kila timu ikiwa imesheheni wachezaji nyota wenye majina makubwa kimataifa. Wanatarajia kuziwasha nyasi za dimba la Ali Hassan Mwinyi katika mchezo huo utakaopigwa kuanzia majira saa 10 jioni. Katika mazoezi ya mwisho kwa timu zote mbili, Tabora United iliwapisha Fountain Gate katika uwanja wake wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi kupasha misuli joto, ikalazimika kwenda kwenye uwanja wa Tabora Boys kutafuta pumzi ya moto kwa ajili ya kuwavaa wapinzani wao. Maafisa habari Christina Mwagara wa Tabora United na Isambuzi wa Fountain Gate kuelekea mchezo huo wametambiana vilivyo, huku kila mmoja akizitamani haswa alama tatu kutoka ndani ya beseni la Ali Hassan Mwinyi.
Ishu ya matokeo tayari vijana wetu wameshajiandaa. Kocha Kimanzi ni kocha ambaye ni mkubwa, ana profaili kubwa, lakini pia amekutana kikosi kikubwa cha bilioni 2. Kwa hiyo obvious ni lazima bilioni 2 ukichanganya na professional kocha mwenye faili kubwa, lazima unakwenda kupata matokeo ambayo kila mwanatabora anatamani kuyaona. Sisi tunachokihitaji ni alama tatu.
Kwa kesho ambapo Tabora ana kila sababu ya kufungwa na sisi, ana kila sababu ya kupoteza mchezo huo. Nimewasikia wanatambatamba, wana kikosi cha bilioni sijui ngapi, wana sijui wana mtu fulani, wana mtu fulani. Kitu ambacho wao hawafahamu ni kwamba fedha sizo ndizo ambazo zinakimbia dakika 90 uwanjani. Majina hayo ya watu wao sio ambayo yanakimbia dakika 90 uwanjani.
Sisi hiyo hatuiangalii. Tunachokiangalia ni kwa namna gani sisi nyuki wa Tabora tunakwenda kupata matokeo. Na mimi ni watoe wasiwasi mashabiki zetu, muhimu wao kesho walipe viingilio vyao waje uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mpira.
Tactic, movement, speed pamoja na mbinu ndio kitu ambacho sisi tunajivunia nacho, na sisi ni bora mara 100 ya ubora ambao Tabora United wako nao. Sisi tuna wachezaji hapa vijana kina Selemani Mwalimu, Gomez, Andre Pierre, MVP wa championship msimu uliopita, Edgar William, Dickson Ambundo, Mpemba Mkristo, Lauren Omar Makame yupo kwenye hiki kikosi. Hao wote ni vijana ambao damu zao bado zinachemka. Na kitu kizuri zaidi, hali ya hewa ya mkoa wa Tabora ni rafiki zaidi kwetu sisi.
Okay, basi sawa, lakini dakika 90 ndizo zitakazokuwa kicheko kwa mashabiki wa timu moja ama ni kilio kwa mashabiki wa timu nyingine. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Haya, sisi hatusemi kitu, tunasubiri mechi ichezwe tuone nani mbabe kati yao. Naendelea kutazama Mshike Mshike, lakini kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko mafupi, nikwambie machache kati ya mengi atakayokujuza ni haya hapa. Tanzania ipangwa kundi moja na Morocco, Ghana na mwenyeji Misri kwenye Beach Soccer AFCON 2024. Na Simone Inzaghi aiwaza dabi ya Della Madonnina. Huu ni Mshike Mshike, twende mapumziko mafupi, tarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike, wala hujakosea, huko mahala sahihi. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, na nimekujuza makubwa ama machache kati ya mengi tutakayokuwa nayo leo. Miongoni mwao ni pamoja na hili.
Klabu ya Tanzania Prisons kutoka kule mkoani Mbeya imeeleza kuwa alama tatu ilizozipata ugenini katika michezo mitatu iliyopita ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu imeonyesha mahali penye mapungufu, huku ukimpa muda zaidi kocha mkuu wa kikosi hicho Mbwana Makata kuyafanyia kazi. Hayo yamejiri mkoani Mbeya wakati wa mahojiano na waandishi wa habari, ikiwa ni maadhimisho ya Tanzania Prisons Media Day iliyofanyika kwenye viunga vya timu hiyo vilivyopo mitaa ya Sinde jijini humo.
Nimeanza kufanya mahojiano na mwalimu wa kikosi hiki, si mwingine bali ni Mbwana Makata. Akaanza kwa kuelezea ni kwa namna gani michezo mitatu ametoka suluhu michezo hii, lakini pia anasema haijamkatisha tamaa, bali anachoona bado anayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa michezo inayofuata.
Performance ikiwa nzuri, basi mwalimu unaweza ukaendelea na timu yako. Kwa hiyo kwa msemo ambao rahisi zaidi, timu ikishinda yoyote, timu ikifungwa ni ya kocha. Kwa hiyo hicho lazima ukubaliane nacho, na ndio changamoto zetu ndani ya timu, na unapokwama unajifunza umekwamia wapi, na utapata timu nyingine unajua nini cha kurekebisha.
Pia tunazidi kuwasisitiza mastreka wetu, tukikaa tunaongea, wapambane kadri ya uwezo wao, lakini mechi zilizopita zote wamepambana kadri ya uwezo wao. Ukiangalia wameattempt nyingi, wamepiga shoot on target nyingi, lakini bahati haikuwa yetu.
Licha ya uwepo wa jeshi la magereza, bado uongozi unatoa nafasi kwa mtu yeyote, kampuni ama shirika anayeona kuna haja ya kuwekeza katika viunga hivi vya jeshi la magereza kwa maana ya timu ya Tanzania Prisons, basi anakaribishwa na milango iko wazi kwa mdhamini atakayewaiwa kufanya hivyo ndani ya wajelajela hawa.
Timu yetu imesajili wachezaji 33. Kati yao askari wapo 13, 20 ni raia. Na wote ukiangalia nafikiri kwa michezo miwili iliyopita na hii watatu wa juzi, timu yetu imecheza vizuri. Tatizo kubwa ni kwenye ufungaji. Lakini tayari tumeshakaa na uongozi wa timu pamoja na kocha tujue tatizo ni nini, lakini kwa majibu ya kocha na sisi tulivyoiona timu yetu bado tunao uwezo wa kufunga magoli mengi na nafasi tunayo.
Lakini kama unavyojua kwamba mdhamini mkuu wa klabu ya Tanzania Prison namba 1 ni jeshi lenyewe la magereza. Huo ndio mdhamini mkuu moja kwa moja, kwa ambapo tulikuwa tunafeli kwa namna moja ama nyingine, basi mkuu wa jeshi Kamisa Jenerali Afande Jeremia Yola Mkatungu huwa anawezesha kwamba klabu isifeli popote, iweze kufanikiwa kuweza kufika salama. Lakini kikubwa kwa saizi tunaenda kutafuta mdhamini mmoja ni Benz, tupo kwenye maongezi naye, lakini wengine tunaenda kuwatafuta taratibu, wengi pale ambapo tulikuwa tumekamilika tutatangaza rasmi.
Wenyewe wanasema kwamba huu ni mwanzo tu, kwa maana ya kwamba michezo mitatu na alama tatu sio kikwazo cha kuwafanya washindwe kufikia malengo waliojiwekea. Kilichobaki sasa ni kwa wachezaji pamoja benchi la ufundi, bila kusahau mmiliki wa Tanzania Prisons kwa maana jeshi la magereza lenyewe kuweka mkazo ili kuhakikisha Tanzania Prisons basi inafanya vizuri kwa misimu hii ijayo, hasa msimu wa 2024-2025. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kikosi cha Mashujaa FC cha mkoani Kigoma tayari kimewasili jijini Mwanza kwa mchezo wake dhidi ya Pamba Jiji unaotarajiwa kuchezwa mwishoni mwa juma hili katika dimba la CCM Kirumba. Wakizungumza na Azam Sports jijini Mwanza, baadhi ya wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi, licha ya kubainisha kiu yao ya kuendeleza ubabe katika dimba hilo, wamesema kuwa maandalizi ya mchezo huo yanaendelea huku tahadhari zikiwemo, ikiwa ni pamoja na vipaumbele baada ya wenyeji wao kujeruhiwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars. Habari zaidi na Innocent Alois.
Viwanja vya shule ya sekondari Lake jijini Mwanza, kikosi cha Mashujaa FC kikipasha misuli joto.
Maandalizi tumeshamaliza hapa, tunafanya finish ndogo ndogo tu. Maandalizi yetu yako mazuri, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi.
Hii ni baada ya safari ndefu kutoka jijini Dar es Salaam.
Tulitoka Dar es Salaam juzi na tumeingia Mwanza leo hii jana jioni mida ya saa 1. Hali ya wachezaji iko vizuri, wote wana morali, wote wanaitamani mechi. Tuna imani na wachezaji wetu na wako vizuri na wanaitaka mechi.
Mchezo mbeleni ni dhidi ya Pamba Jiji FC yenye hasira mithili ya mbogo mjeruhiwa.
Sisi matokeo hayo hatuyajaji sana, ila sisi tunachokiangalia ni alama tatu ambazo timu kama timu tumekaa na tumeorganize kujua jinsi gani tunaweza kupata alama tatu katika mchezo wa kesho kutwa. Maandalizi mpaka sasa hivi kwa asilimia karibu 90 tunaona anaenda salama.
Kilichobakia ni sisi tu, kwa walimu washamaliza, tukibakia ni sisi wachezaji kuyapokea yale walimu waliotupatia na kuweza kwenda kuyafanyia kazi siku ya mchezo.
Wanasema askari haogopi pori jipya, silaha ingalipo.
Tumekuja kupambana na askari anapokwenda vitani, matarajio yake ni kushindana na kushinda, na sisi tumekuja Mwanza kushinda.
Matokeo yaliyopita yanawapa kiburi jeuri ya magoli.
Matokeo dhidi ya Coast yanaweza kutupa confidence kwa wachezaji. Ukiangalia hata mazoezini morali ilikuwepo ni kubwa sana, na nashukuru kwanza tumeweza kupata matokeo dhidi ya Coast, lakini kwa kuongelea mechi ya kesho kutwa, kikubwa kwamba walimu wao washamaliza pati yao, kilichobaki ni sisi wachezaji kwenda kupambana.
Nawakaribisha sana kwenye mechi yetu nzuri, waje waitazame wana Kigoma, wana Kigoma, watu wa Lake Tanganyika, leka tutigite. Tukutane katika dimba la CCM Kirumba.
Mashujaa FC inatarajia kushuka dimbani CCM Kirumba Jumamosi hii dhidi ya Pamba Jiji FC. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Tukisalia kanda ya Ziwa, timu ya Singida Black Stars bado imeendeleza kambi yake jijini Mwanza, ambapo jioni hii imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Biashara United ya mkoani Mara na kupata ushindi wa magoli 3-0, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wake ujao dhidi ya JKT Tanzania unaotarajiwa kuchezwa katika dimba lake la nyumbani Liti mkoani Singida.
Bado tuko Mwanza tukisalia hapa kwa ajili ya program ambayo ilipangwa na benchi letu la ufundi chini ya kocha wetu Patrick Aussems, na hii leo mchezo wa kirafiki dhidi ya Biashara United Mara ambao wamekuja hapa Mwanza kucheza mechi hii ya kirafiki muhimu kwa pande zote mbili. Sisi kama timu, mwalimu anajaribu kuendelea kujaribu mbinu zake kwa wachezaji wale ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, na kiukweli ni mechi ambayo ukiangalia unaona kabisa wachezaji wanajaribu kuonesha mwalimu kwamba kile ambacho umetutuma ndicho tunachokifanya. Na baada ya hapa sasa, kama nilivyosema, mchezo huu ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 29 mwezi huu wa Septemba kule nyumbani CCM Liti dhidi ya JKT. Tunafahamu JKT ni moja ya timu ngumu kucheza nazo, kwa hiyo lazima tuanze maandalizi yake mapema, na tumeanzia hapa hapa Mwanza, lakini tutaenda kuyamalizia kule nyumbani Singida, bado muda upo wa kutosha.
Na tumepata timu ambayo hakika ni kipimo kizuri kuelekea mechi ya Jumapili. Mengine nataka kuambia watu ni kwamba biashara ipo. Timu imejipanga kwa ajili ya msimu huu kupambana. Tunaanza mechi mbili nyumbani, niwaombe wana Mara waje. Tunaanza Transcamp tarehe 22. Ni mechi ngumu. Transcamp sio watu wepesi. Tuliwafunga msimu uliopita goli 5 kisio Transcamp ile, na kama ambavyo sio biashara hii. Baada ya hapo tutapokea Kiluvya tarehe 28. Tupo tayari kwa ajili ya vita kupanda ligi kuu msimu huu 2024-25. Kwa watu ambao tunacheza nao waamini tu kwamba biashara ni miongoni mwa timu inayowania kupanda ligi kuu msimu huu.
Tuendelee kutazama mengine makubwa. Tanzania imepangwa kundi A la michuano ya soka la ufukweni kwa mataifa ya Afrika maarufu kama Beach Soccer AFCON 2024 ambayo itaanza rasmi kutimua vumbi Oktoba 22 nchini Misri. Tanzania imepangwa kundi moja na mwenyeji Misri, Morocco pamoja na Ghana, wakati draw hiyo iliyofanyika hapa leo, huku kundi B likiundwa na timu za Msumbiji, Malawi, Mauritania na bingwa mtetezi Senegal. Kwa mujibu wa ratiba ya Tanzania, Tanzania itacheza mechi yake ya kwanza Oktoba 19 dhidi ya Morocco kabla ya kukutana na Misri na baadaye kukamilisha na hatua ya makundi dhidi ya Ghana.
Draw imetoka leo, tumeiona. Kimsingi ni katika miongoni mwa makundi magumu kwenye mashindano. Naweza kusema kundi letu pekee ndo kundi gumu zaidi, kwa sababu kinachotia ugumu kwenye kundi ni kwamba tumekutana na timu mwenyeji. Lakini pia kuna Morocco ambaye ni timu ambayo inatafuta nafasi kwa mara ya kwanza kwenda kushiriki mashindano ya World Cup ya beach soccer. Kwa hiyo tunalitazama kama kundi gumu, lakini ugumu wake pia na sisi kama Tanzania tunaongeza ugumu kwenye kundi lio, kwa sababu sisi pia tumejiandaa vizuri sana. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano mwezi uliopita Casablanca Cup yaliyofanyika Morocco. Tumecheza na Morocco, tumewaona yako mambo ambayo kiufundi yametusaidia. Tutakapokutana naye tena tunajua tutaanzia wapi. Vile vile Egypt mwaka jana tumecheza naye COSAFA kabla yeye kuqualify kwenda kucheza World Cup. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanana. Morocco na Egypt ni timu ambazo zinafanana katika miundo ya kiuchezaji. Kwa hiyo tunaamini hata sisi pia tutatoa changamoto kubwa sana kwenye hizo timu. Ya pili, baada ya kutoka kwenye kushiriki mashindano ya Casablanca Cup, baada ya kurudi tulipata mapumziko ya wiki moja, tumerejea kambini, hii wiki itakuwa ya pili. Kwa hiyo Tulikuwa tunatazamia kwamba mashindano haya yatakuwa magumu sana kama ilivyo kawaida, lakini maandalizi yetu yanajielekeza na sisi angalau mwaka huu tujaribu kuona kwamba tunasogea hatua moja mbele kwa at least kucheza fainali. Hatimaye tumejitengenezea malengo ya kufuzu kwenda kushiriki mashindano ya mataifa kushiriki World Cup ya beach soccer kwa mwaka huu.
Ni kocha huyo wa kikosi cha beach soccer kwa hapa Tanzania. Turejee nyumbani na kuangalia mengine makubwa hii leo. Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja vitatu ambavyo vitatumika katika mashindano ya kufuzu fainali za AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 katika ukanda wa CECAFA. Viwanja vingine viwili ni Azam Complex Chamazi pamoja na KMC Complex, na vitashuhudia nyasi zake zikiwaka moto wakati wa mashindano hayo ambayo yatafanyika Oktoba 6 hadi Oktoba 20 mwaka huu. Tayari timu 9 zimekwisha pangwa kwenye makundi mawili ambazo ni Uganda, Sudan Kusini pamoja na Burundi, pasina kuwasahau Ethiopia katika kundi B, wakati kundi lingine likiwa na Sudan, Rwanda, Kenya, Djibouti na wenyeji Tanzania. Wakati hayo yakiendelea na tukiendelea kuyaangazia zaidi, na hii ni kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na maandalizi ya michezo hiyo na hali ya viwanja. Timu ya ukaguzi kutoka Shirikisho la Soka Afrika imefanya ziara kwa zaidi ya mara moja katika viwanja ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya kutumika kwenye michuano hiyo ili kujiridhisha kuhusiana na ubora wa miundombinu yake. Masau Bwire ni afisa habari wa JKT Tanzania inayomiliki uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na hapa anatueleza upekee wa uwanja huo na kile ambacho kimefanyika kwa sasa, ambapo wanakwenda kwenye mpango wa pili wa kuweka viti uwanja mzima.
Kinachofanyika kwa sasa ambacho kitakwenda pia kwa spidi, kunajengwa conference room ambayo pia tunatarajia iwe ya kisasa sana. Kila atakayekuwa na keti humo basi afurahi kwamba ameketi eneo sahihi ambalo linatuliza akili. Kama ni mtu kuuliza au kujibu maswali, ayajibu katika hali tulivu, kwa sababu yuko katika eneo tulivu. Kwa hiyo ukumbi huo wa mikutano pia utajengwa katika eneo hili, ukumbi ambao utakuwa bora na wa kisasa. Eneo jingine walilotazama na kupongeza ni vyoo vya watazamaji katika maeneo yote. Tuna vyoo vya kukidhi idadi ya mashabiki wetu watakaokuwa wamefika katika uwanja huu, na ninadhani unaona huku kuna vyoo ambavyo hatukuwasahau wale wenye mahitaji maalum. Vyoo vyao pia vimewekwa katika maeneo yote. Tuna vyoo pande zote, tunavyo upande wa kusini, tunavyo upande wa kaskazini, tunavyo pia vyoo kwa ajili ya watu watakaokuwa wamekaa VIP B. Eneo hili hapa kuna vyoo kule pembeni, lakini upande huu pia kutajengwa vyoo tofauti na vile ambavyo watatumia mashabiki wa kawaida. Kwa hiyo ukitazama ni uwanja tofauti kabisa na viwanja vingine. Katika masuala tu ya miundombinu ya kawaida, naweza nikasema Benjamin Mkapa ni uwanja wa mkubwa kabisa, lakini kwenye maeneo mengine ubora wake ukifuatilia na ukafanya ukaguzi wa kutosha, hapa Meja Jenerali Isamuhyo tunaweza tukawa nambari 1.
Haya, Masau Bwire huyo akizungumza kuhusiana na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Andrew Thomas Mlugu ni Mtanzania pekee aliyewakilisha Tanzania katika mchezo wa judo kwenye Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Amekabidhiwa pini yake ya Olimpiki mapema hii leo. Hafla hiyo fupi imefanyika katika ofisi za Kamati ya Olimpiki Tanzania, yani TOC, ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kamati na chama cha judo Tanzania.
Katika mchezo wa Olimpiki iliyofanyika Ufaransa. Na kwa upande wangu katika nafasi niliyoipata katika uzito wa kilogramu 73, niliweza kuingia kwenye nafasi ya 16 bora na nilikuwa Mwafrika wa pili kuingia katika nafasi hiyo ya 16 bora kwa bara la Afrika. Ushindani ulikuwa ni mgumu kwa sababu wachezaji wote walikuwa wamejiandaa na kila mtu alikuwa anataka kufanya vizuri, kwa hiyo tulishindana na tulipambana, lakini matokeo yalikuwa hivyo jinsi yalivyo.
Waandaji wa mashindano ya wazi ya Wimbledon, The All England Club, wameweka wazi mpango wa kuongezwa kwa viwanja takriban 39 vya kuchezea mchezo huo. Maofisa kutoka Greater London Authority, yani GLA, wamemshauri naibu meya wa Wimbledon Park kuidhinisha matumizi ya eneo hilo hapo kesho Ijumaa, huku baraza la Melton tayari likiwa limethibitisha kuongezwa kwa viwanja hivyo, lakini GLA waliupinga mpango huo mwezi Novemba mwaka jana. Kuongezeka kwa viwanja hivyo kutasaidia michezo ya kuwania kufuzu ushiriki wa michuano ya wazi ya Wimbledon kufanyika ndani ya viwanja hivyo. Hata hivyo, hofu imetanda miongoni mwa baadhi ya wakazi wa karibu na viwanja hivyo vya Wimbledon wanaohofia eneo hilo kupoteza uhalisia wake na kujaa viwanja vya tenis. Mwisho wa Mshike kwa hii leo, lakini kabla sijaondoka ni kukumbushe machache kati ya mengi makubwa niliyokujuza hii leo. Michache kati ya hayo ni haya hapa. Zanzibar katika ligi ya mabingwa Afrika yakamilika, Young Africans tayari kuwasili visiwani humo. Simba Sports Club yahanikiza ushangiliaji wa amani wakati wapinzani wao Al Ahli Tripoli wakitua nchini. Na mnara wa matajiri wa jiji Azam FC wasoma 4G KMC Complex Dar es Salaam. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, uwe na usiku mwema.